Na huu ni uchambuzi wa mechi ya jana ambapo Dar es Salaam Young Africa walikipiga dhidi ya Singida Black Star. E bwana, ile ni mechi ambayo ilikuwa ni ya kusisimua, ni mechi ambayo ilikuwa ni ya kukata na shoka. Singida Black Star wako vizuri, ila Yanga ni timu kubwa. Huo ni ukweli usiopingika. Hivyo basi, mashabiki wa Ubaya Ubwela, mashabiki wa Simba Sport Club, mashabiki wa Azam, mashabiki wa Fountain Gate, mashabiki wa Mashujaa wanabidi wakubali tu kwamba Dar es Salaam Young Africa is the big team. Nadhani wote mnafahamu kwamba mechi ya jana wote walikuwa wanacheza huku wakiamini kwamba au huku wakijua kwamba mshindi atakayeibuka kidedea basi atakaa kileleni. Hivyo basi tumeona mbungi pale imeweza kupigwa, wachezaji wameweza kujituma, mpira umeweza kuchezwa, hatimaye katika dakika za katikati tunaona bwana Pacome Zouzoua ameweza kuandika goli, goli ambalo ilikuwa ni lazima Yanga washinde. Hivyo basi hata kama Pacome asingeshinda, basi mchezaji yeyote tu pale wa Yanga angeshinda, na kama ingeshindikana mchezaji wa Yanga kushinda, basi ilibidi Singida Black Star waweze kujifunga, kwa sababu Yanga ni dude likubwa. Mimi nikiwa kama shabiki wa Simba, lakini nakiri kabisa kwamba Yanga ni timu kubwa. Hivyo basi tuwape hongera zao, tuwape maua yao. E bwana, mpaka dakika hii Yanga amekaa kileleni, Yanga ndo anayeongoza ligi. Hivyo basi anaongoza ligi akiwa na mechi takriban 8. Eh? Kuna watu wana mechi zaidi ya 8 lakini wanaburuza mkia. Tangu Yanga aanze kucheza mechi zake katika ligi kuu ya NBC Premier League hajafungwa na wala hajapoteza mechi hata moja. E bwana, hiyo ni rekodi ambayo haijawahi kutokea. Yaani kwa nini Yanga tusiwape maua yao? Yanga ni timu kubwa, Yanga ni dude likubwa, haijatoa sare wala haijafungwa. Golikipa wa Dar es Salaam Young Africa Djigui Diarra ana clean sheet. Eh bwana, hatari sana. Hivyo basi tena tukasubirie matokeo ya mechi ambayo itachezwa tarehe 2 Novemba, ambapo watakipiga Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Walamba Ukwaju Azam hapo Lupaso. Hii ni dabi ya Kariakoo. E bwana, sijui itakuwaje. Sasa cha kufanya ni wewe shabiki kuweza kusubscribe, kulike na kucomment, kwani mechi ambayo ilichezwa hapo jana Singida Black Star pamoja na Dar es Salaam Young Africa, wengi waliamini kwamba Dar es Salaam Young Africa itapoteza, lakini mategemeo yakaenda tofauti, badala ya kupoteza wakapata. Na hiyo ni kawaida ya Dar es Salaam Young Africa kwamba wamepania kuchukua tena kombe ya ligi kuu ya NBC Premier League. Hivyo basi Yanga ni lidude likubwa. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika chaneli yangu hii kwa notification zote. Asante.